Ya ukabila. Unajua kuna watu ambaye wamezoea tabia mbaya. Akiona Masai akipatiwa nafasi kidogo analalamika. Akipewa nafasi kama sasa yule Turkana, mtu mdogo sana, amepatiwa kuwa chairman ya IEBC. Hiyo ni group ndogo sana, iko kona inaitwa Turkana. Sasa watu wengine wenye uwezo wanasema wao wa Turkana wafai. Sasa hapa Masaini nataka kuuliza, Masai akipata kitu kidogo, vile tumekuja leo kusaidia watoto, utasikia wata complain kesho. Kwa nini nyinyi mnaenda kusaidia wale watoto wa Masaini? Mungekuja kusaidia watoto wetu. Tuambie shetani afanye namna gani? Sisi tunaamini kwa umoja wa Kenya. Mimi nimetoka huko, tuko na mheshimiwa mwingine ametoka kule Taveta, kuna mwingine ametoka Kisii, kuna mwingine ametoka kwa Waluhya kule. Na yote tunataka ku round up, na tukasema hata ngawaje tunaweza kuvaa manguo, sisi leo tutavaa manguo ya Kimasai kwa sababu hiyo ndio Kenya tunataka. Tunahimiza Wakenya kwamba ukiona mtu yoyote anahubiri ukabila, ukabila iko na sumu tatu. Iko na uchochezi, watu kupigana na watu kuweka chuki kwa maisha yao. Sisi tunaomba tuwe wa Kenya, tukija hapa kufanyia wao vijana watano, tuwafanyie bila kuuliza ni wa Masai. Tufanye tukijua wanaweza kuimba na nyimbo zao zikasikika na zikatambulika na wakawa watu wengine.
Kuna watu walikuwa wameogopa ya kwamba ile pesa ya mtihani hati ilikuwa imetolewa. I want to assure you, as member of the Budget and Appropriations Committee, under the leadership of President William Ruto, the money that is meant.
Hatuna maneno ya one term, tuko na two term. Nikisema harambee, mnasema two term. Harambee! Harambee! William Ruto, Mheshimiwa Gavana Ntutu. Bas, umesikia sauti ya wananchi wa Narok West. Sisi hatuna siasa, tunasema tuko kwa serikali, tunaomba tupewe nafasi kama ya leo, tuhudumie hawa vijana. Next time ile kazi umeenda kufanya Kisii mara mbili, mimi nataka uanzie hii constituency. Hapa kuna wamama wanauza shanga, iko ile pesa yote inaenda hizo kaunti zingine. Tunaomba utupangie moja kubwa hapa Narok West. Tuko na wamama mboga pia, tuko na wanabiashara wa ng'ombe, na sisi tunakualika ukuje ufanye hiyo harambee isaidie hawa vijana.
Sisi leo tuko hapa kusaidia vijana wetu wa Five Star ili waweze kukuza talanta yao ya muziki na muziki ya Kimasai iende katika dunia mzima. Si namna hiyo? Kama vile muziki ya Kongo inasikizwa dunia mzima. Lakini iko vigaragosi vingine wakisikia kwamba watu yao wanaimba Kenya mzima, wanaanza kuwapea tahadhari ati hapana, msiende kuimbia watu wengine, mkuje tu muimbe hapa kwa mlima peke yake. Sababu mkiimbia watu wengine sisi tutaacha kusikia muziki yenu. Hiyo ni haki kweli? Ati uambie mtu ukiimba muziki yako, hii muziki ikuwe ya sehemu moja tu. Ati watu ya sehemu moja ndio wasikie muziki yako peke yao. Hata utakuwa unafanyia vijana haki. Hao vijana wetu si tunataka hii muziki yao ikitoka hapa itambe dunia mzima. Si namna hiyo? Mimi nitawaita huko Kakamega pia wakuje waimbie watu yetu. Iko kitu tunaita global village. Iko watu ya kabila bado wanafikiria kukaa na kikabila, kukaa kijiji moja, lakini iko watu ambaye tunatambua kwamba hapa Masai Mara si mnapokea wageni kutoka Kenya mzima? Si mnapokea wageni kutoka dunia mzima? Mungekuwa mnasema mnakaa kijiji moja, tungekuwa na maendeleo Narok kweli? Tungepata wazungu wakitembea Masai Mara.
Wiki iliyopita mimi nilimuona yule jamaa ambaye tulifukuza akisema ya kwamba ati kwa sababu iko wanamuziki walienda kumuona naibu wa rais, akaanza kuwashutumu, akaanza kuwatukana, akaanza mpaka kuambia raia ya kwamba msisikize muziki ya hao kwa sababu wameenda kumuona naibu wa rais. Mimi naomba watu ya Narok leo, kwa sababu tumekuja hapa kwa sababu ya hawa vijana wa Five Star, nyinyi mtakataa kusikiza muziki yao kwa sababu wametuita hapa.
Mtu kama huyo si ni mtu mkabila, mtu mchochezi, mtu ambaye hana mbele wala nyuma, mtu ambaye alikuwa anataka nchi hii hapa mbele iweze kuchomeka, lakini kupitia jina la Mwenyezi Mungu, Mungu ule nabii akakuja akatuambia ya kwamba huyu naibu wa rais hawezi kuunganisha Kenya. Nyinyi kama wabunge, nyinyi kama viongozi, mtume aende wapi? Sisi hatuna ukabila, sisi tutakuja pamoja, tufanye kazi pamoja kama Wakenya. Serikali yetu ya Kenya Kwanza ambaye inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki, sisi tutaendelea kufanya kazi. Mnajua ya kwamba ile bei ya kahawa kitambo ilikuwa shilingi 40, shilingi 50. Saa hizi bei ya kahawa baada ya kufukuza wale wakora wote, saa hizi bei ya kahawa inalipa shilingi 140 mpaka shilingi 150. Ile sekta ya kahawa, Mheshimiwa Ruto amehakikisha for the first time in this country, last year tuliweza kuuza majani chani yetu kutoka 170 billion to 210 billion Kenya shillings. Ukienda hapa kwa Waluhya, ndugu yangu atakuambia Innocent Mugabe, wale watu walikuwa factory zao zilikuwa zimekufa, factory 17. Saa hii vile tunaongea, factory zao zote 17 zimeanza kufanya kazi. Siku hizi Kenya hii we do not import even one ton of sugar. Sukari yote sisi tunatoa kutoka pale Western Kenya, Muhoroni, Nzoia, Mumias.